9, we shall be ready.
Shehena ya mwisho ya madini ya titanium kutoka kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium kaunti ya Kwale imesafirishwa kutoka bandari ya Mombasa. Shehena hiyo ya madini aina ya rutile ya tani 4,500.2 kunradhi, imesafirishwa kwenda nchini Marekani ikiwa ndiyo shehena ya 171 kusafirishwa tangu kampuni hiyo kuanza uchimbaji nchini. Hii ni kufuatia kampuni hiyo kufunga rasmi shughuli za uchimbaji madini huko Kwale mwezi Desemba mwaka jana baada ya kuwa nchini kwa miaka 11.
Hii meli imeweza kuload na inaenda Amerika, huko ndio customer wetu huyo yuko, na inamaanisha kwamba imeenda, ndio hivyo, tumemaliza mine, kulimalizwa Disemba, mining ilimalizika Disemba. Hapa inamaanisha kwamba sasa tumemaliza operation ya hapa, imeisha. Sasa ni kufunganya sasa. Hakutakuwa na operation ya kuweza kuleta meli kupakia, maanake hata mkiingia ndani ya store ama warehouse yetu it's empty.
So for me, it's a very sad day because it means Base Titanium's Kwale operation has sort of officially come to an end. The reason it's ended is not for any sort of nefarious purposes. The reason it's ended is because we don't have anything, we didn't have anything left to mine. It's all basically finished, the economic ore. And so on the 31st of December, we finished mining. That was when all the ore had been mined out. On the 4th of January, we finished processing. We've been shipping whatever's been left over ever since.
Afisi na taasisi mbalimbali chini ya serikali ya kaunti ya Busia zimesalia bila ulinzi baada ya mabawabu kugoma.